Leo tuko tena hapa makao makuu ya bodaboda jiji la Mbeya kuja kukabidhi bajaji 6, pikipiki. Vifaa hivi vinakabidhiwa leo kwa vijana hawa vyenye thamani ya shilingi milioni 61,950,000 kwa jumla ya vifaa vyote, bajaji pamoja na hizo pikipiki 5. Tunawakabidhi kwa sababu imekuwa ni endelevu, kila mara wanakopa, wanalipa vizuri na wanakopa tena wanalipa vizuri. Kwa hiyo kwetu sisi ni sehemu ya kufanya kazi na vijana hawa kwa sababu wanajitambua na wanajielewa. Kwa hiyo wamekuwa ni vijana wema na wanafanya kazi kwa bidii ili waweze kutimiza malengo yao. Na wengine ukiwaangalia hapa ni awamu ya 5, wengine ya 4, wengine ya 3, ya pili kuchukua vyombo vya moto na vinawasaidia sana.
Takriban pikipiki karibu 120 au 130 wameshakopa, na vijana waliorejesha ni wengi, wamerejesha vizuri, na mimi mwenyewe naendelea kuahidi kwamba nitaendelea kusimamia marejesho vizuri kuhakikisha watu wote wanarejesha, kwa sababu mikopo tunaipata ni ya bei nafuu na haina masharti. Ili wengine waendelee kukopa ni lazima na mimi nisimamie vijana wangu walipe kwa wakati, na wanavyolipa kwa wakati ndipo ambapo tunafanikiwa na watu wengine kukopa. Kiukweli siwezi kuongea uongo, ni kwamba Tulia Trust kwenye jamii sasa hivi imetusaidia sana. Kwa sio mikopo tu ya pikipiki, ni kwamba hata wake zetu wanaweza kukopa kupitia vikundi vyao, wanakopa, wanajiwezesha, wanapata mitaji.
Nimefurahia kupewa kuwezeshwa na dada Tulia hapa, sababu najua maisha yangu yatakwenda safi kabisa sasa hizi. Sintakuwa na kiwango cha kutetereka tena barabarani, kuanza kuhangaika na vitu na pikipiki za mabosi ambazo mkataba wake ni shilingi 10,000 kila siku. Sasa mimi kwa mkataba niliopewa hapo na uwezo wa kufanya mambo yangu mengi sana kwa kupitia hiyo pikipiki.
Tulia Trust ni wameniwezesha sana kumiliki pikipiki mbili na bajaji hii ni ya pili sasa. Mipango yangu ni sitaki kuishia hapa, natamani niwe na bajaji hata 5. Ndio mpango wangu. Natamani nayo nimalize hata kabla haijaisha hii, niandae hela nyingine nichukue nyingine. Niwepo kwenye mlolongo wa kuchukua bajaji zingine zinazokuja.